Na
Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Kwa upande wako sasa hivi game ya filamu unaionaje? Lakini pia sasa hivi watu wengi wamekuwa wanajiuliza Bongo Movie sasa hivi sio Bongo Movie tena. Sasa hivi inakuwa ni Bongo tamthilia. Like kila mtu sasa hivi anatoa tamthilia, kila mtu anatoa tamthilia series, lakini sio movies. Kwa nini ile soko limebadilika kutoka kwenye movies kuja kwenye tamthilia, lakini soko pia unalionaje? Tunaona kuna wasanii sasa hivi wanaenda Korea, eh? Vitu vinafunguka. Soko unalionaje?
Kwanza tu mimi natoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kutoa nafasi haijawahi kutokea, nafasi kubwa sana ya kipekee.
Ya kipekee kabisa.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais na uongozi wake na timu yake na washauri wake, ni
Mm.
Yeah.
Mm.
jambo jema zuri. Lakini angalizo kubwa sana kwa wasanii wote wa filamu Tanzania, angalizo, tunaenda kupoteza wasanii wengi sana wakubwa kwenye tasnia.
Kwa wasanii. How?
Yes. So hizi TV ambazo zinanunua series ziko chache sana.
Platform hizo.
Platform wasanii wako wengi.
Sahihi.
Sasa hivi wasambazaji wa DVD hawapo tena. Platform ya DVD ishakufa. Umeelewa vizuri? Aya, tuletewa hapa application yote yamededi. Hayana nguvu. So watu wote wasanii wakubwa wametolea macho kwenye haya ma TV. Umeelewa vizuri? Ndio watu wanapiga vipapai huko, watu wanatukana huko, watu wanaenda kutana unafiki. Umeelewa? So mimi nimewapa angalizo na nimewaambia hivyo, lakini kuna suluhisho. Wakiweza kumaintain na kuweza kusacrifice pesa zao na muda wao na maarifa yao, ndipo watafanikiwa.
Okay.
Kwanza wanatakiwa wawe na account za YouTube. Wasanii wa muziki wengi wamefanikiwa YouTube mzee.
Okay.
Dili zinatoka nje, watu wakuzungumzia, wanaangalia YouTube. Lil Ommy kabla ya kuja umeangalia YouTube, umeona? Umeelewa vizuri? Lakini ungesema usubirie kwenye platform ya TV fulani, ndio mimi sionyeshwi. Lakini YouTube anytime, ukiwa toilet, ukiwa kitandani, ukiwa mtu anaona kazi yako. So wasanii wa filamu kuna kitu walizoeshwa. Kitu gani hiko? Hiki kitu kilikuwa kibaya sana. Na hiyo sehemu mimi nilinyanyasika sana.
Distribution.
Yes, distribution alikuwa anampa pesa msanii akafanye, sio msanii atoe pesa yake mfukoni.
Mm.
Kwenda kuwekeza.
Mm.
Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nimenyanyasika na hiyo platform. Nilikuwa sina jina, kwa nikienda kuomba natupwa.
Mm.
Kumbe ndivyo naenda kujikongoja, kupambana, kutafuta hela yangu, kumbe ndio walikuwa wananijenga. So hawa wasanii wakubwa walio wengi, sina haja kutaja majina, wa kike na wa kiume, akili zao bado zipo, atatokea bosi atawapa hela wakafanye. Hawataki kuingia mifukoni mwao. Yuko lazima mtu akanunue gari nzuri, akanunue kufanya vizuri, lakini sio kuwekeza kwenye career yake ambayo yeye imemfanya leo hawe pale.
Kuwekeza. Sahihi.
So wanaamini Yesu au Mungu atamleta mwingine, atashuka kuja kuwapa hela wakafanye.
Kwa hiyo uwekezaji.
Uwekezaji ni umekuwa mdogo na wanaogopa kuwekeza kwa sababu toka walikotoka mpaka kufikia hapa hawajafundishwa kutoa pesa zao,
Mfumo ndio umekuwa hivyo. Mfumo huo.
Phone, yeah, kupewa.
walifundishwa kupewa. So wanaowapa hawapo.
Sasa nini kibadilike? Sasa nini kibadilike hapo?
So watoe mentality hiyo.
Mm.
Ni lazima ujue kucheza na nyakati.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Ni lazima ujue kucheza na nyakati.
Okay.
Kwa sasa hivi hakuna bosi atatokea. Kwa sababu hata hizi safari za Korea wapi, mama anaenda kutoa mafunzo, mama hatoi hela kupa kafanye. Unaenda kupata elimu, kukutana na watu, kupata connection. Umeelewa vizuri?
Kutokea pale unaitumia hiyo nafasi uliyoipata, elimu uliyoipata kuja kuitumia sasa.
Yes, ukafanye kazi tuone umeenda Korea, tofautishe baada ya kwenda Korea na kurudi, huyu mwamba ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Sehemu nyingine.
That's it.
Yeah.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo lakini wakienda Korea wakirudi wakaa kiti kirefu wakunywa bia zao au wamekaa maskani, imesaidia nini? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa mimi ninachowaomba na kuwashauri watoe zile mentality za kusema atatokea bosi atawapa. Hizi media ambazo zinatoa hela kufanya series ziko chache. Lil Ommy, mimi nimetoka kumaliza kufanya series ambayo nimepewa kwenye media kubwa ni mwezi wa 3 mwaka 2023.
Eh bana.
Niambie, ningekuwa nategemea sana nasubiria niitwe, nimekaa tu magetoni, Bikira angekula nini?
The Switch.